Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii.
iwe ishara ya mapendo yangu kwako
iwe ishara ya mapendo yangu kwako
na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba
Kwa jina la Baba na la Mwana
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na la Roho Mtakatifu.
Amen. Machuamba.
How can I pay for your goodness to me? How will I render for your kindness to me? See, my good God has done it for me. Ezemo, ekene dịrị gị. You have changed my mourning into dancing again. Changed my pain into gain. I am favored. I am blessed. I am walking in dominion. Imela, Imela, Chineke o. Onye dịka gị o. Hey, Chineke o. Kaka onye kere ụwa.
Na mama ameamua asimame na aje acheze kwaito. Twende, twende. Aha, twende, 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 twende.
Naomba ukampokee bwana. Nahitaji kuona nani anavaa. Haya sasa, pacha mwenzake anaenda kumpokea. Aha, twende. Aha. Twende. Twende. Aha. Vigelegele kwa ajili yao. Aha. Aha. Inatosha, inatosha studio. Ewa, bibi harusi mtarajiwa vipi? Au umetumwa? Jamani, makofi na vigelegele kwake. Wageni waliko, naomba tukae jamani. Studio kamata kwanza, studio kamata kidogo. Dadangu umesema sogea hapa, sogea hapa kidogo, sogea, sogea hapa. Huyu amesema hajawahi kufungua champagne, kwa naomba ukope. Yaani ukope na kupesta, unaangalia Mama Jose anafanyaje. Haya, twende. Makofi na vigelegele. Haya, mmoja ameifungua. Yaani huo ndio mfuniko wa kufunua hicho karatasi. Kanyesha kwanza kuzungusha. Taratibu, yaani ni simple kama kunywa maji, yaani kama kumeza mate. Haya, toa hicho kizibo cha chuma. Champagne na vizibo vitatu. Makofi na vigelegele. Asante studio, asante. Naomba besti, naomba uchukue zile glasi.
Leo imekuwa ndoa na send off. Matukio haya yamekuwa adimu sana kutokea. Unafikiri hii imewahi kutokea katika maisha yako ukaishuhudia?
Hapana, sijawahi kushuhudia kwa kweli, ndo mara ya kwanza.
Okay. Hongera sana pia. Na unamwambia nini mzee Kahuza?
Mzee Kahuza jembe. Mzee Kahuza hatari.
Tupe sababu tano.
Za kuwa jembe. Kwanza amefanya sherehe kuwa nzuri, lakini pia kitu alichokifanya leo ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea Kasulu. Kwa hiyo ameweka historia. Yeah. Alafu kitu kingine pia ameweza kutuunganisha watu wengi kwa pamoja, watu wa sehemu mbalimbali, tumefahamiana, hivyo tumeenjoy.
Mtazamaji wa Wajina TV, Instagram natumia Wajina, lakini YouTube natumia Wajina TV. Always na appreciate kwa wewe ambaye tayari umesha support Wajina Video Production na wewe ambaye umesubscribe. Heko sana. Lakini leo tuna ndoa ya aina tofauti na send off, yani 2 in 1, ndoa na send off kwa siku moja. Na pembeni yangu hapa kushoto kwangu ndo bibi harusi mtarajiwa, lakini pia anaitwa Winfrida na Alfred. Alfred na Winfrida ni mapacha wawili ambapo Alfred leo amejivutia jiko huku akifanyiwa send off Winfrida. Habari yako?
Nzuri sana.
Hongera sana.
Asante, asante.
Na mimi pamoja na wageni waalikwa tumependa sana the way uliingia. Vipi? Ni THT ama ni kipaji tu?
Ni kawaida yangu tu kuingia vile kwenye tamasha tofauti tofauti.
Umewahi kuwa bright labda sehemu moja?
Hapana kwa kweli. Ya, nishawahi, ya.
Okay. Hem, tupe siri ya mafanikio yako.
Siri ya mafanikio ni kujiamini tu. Basi ukijiamini unaweza na unaweza kweli unaweza kufanya.
Na unamwambia nini Anet ambaye ni best wako siku ya leo?
Ya, namwambia hata yeye siku yake itakapotimia, Mungu akimjalia neema, of course ajiachie cause haijirudii tena, ni mara moja tukipita imepita. First, I'm very happy and I'm really happy and I appreciate this. Of course, yani, the way I entered, I was really very, very happy. Yeah, thank you.
Kwa niaba ya dada zangu, kwanza nishukuru sana wote walioshiriki katika maandalizi ya sherehe yetu, na pia ni washukuru sana jumuiya ya Kasulu, na nizungumze moja tu kwa niaba ya dada zangu juu ya mdogo wetu ambaye tumemwaga leo ambaye ni Kulwa. Manake sherehe ya leo ilikuwa Doto anaoa, Kulwa anafanywa send off, anaagwa.
Kwa maana hiyo, kwa Kulwa ningependa kumwagiza, agizo hili limetoka katika dada zetu kwa niaba yangu, ningependa kumwambia akawe kioo na mfano wa kuigwa katika kila jambo, awe mstari wa mbele kulitekeleza kwa uaminifu, nawe mwaminifu mbele za Mungu.
Ubarikiwe.
Amina.
Ulabele chani.
Aulakoze.
Hi.
Hello, I'm good.
Hello, how are you? The day is good.
Very good.
Congratulations. Lakini umepata zawadi ya rosari na msalaba. Unafikiri ina maana gani hii?
Kiukweli ina maana kubwa sana. Yaani kwanza maana yake kubwa kudumu katika sala ni muhimu katika maisha. Yeah.
Okay. Alfred, unamwambia neno gani akiwa kulia kwako?
Sina neno la kumwambia sana zaidi tu nampenda na nitamtunza, nitamheshimu kama mume wangu.
Brother, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Moja kati ya vitu ambavyo tunavifahamu kwa familia ya Kahuza ni vijana fulani ambao ni wajasiriamali na wamekuwa wakipita huku na huku katika kutafuta maisha. Hongera pia kwa kuwa na brother ambaye anajituma sana Nas Fashion.
Asante sana.
Hii suit umeitoa wapi na nguo zote kwa ujumla?
Kwa jumla nimevalishwa na ofisi ya kakaangu inaitwa Nas Fashion. Inapatikana hapa hapa mjini Kasulu, opposite na ofisi ya TTCL hapo mjini. Ndio imenifanya mimi na damshi hivi.
Yes. Unajisikiaje kwa kuhitimu kipengele cha ujana?
Najisikia vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Mambo vipi besti wa bibi harusi mtarajiwa wa leo?
Mambo poa sana.
Umependeza sana na umedamshi.
Asante.
Hongera pia umechangamsha kumbi, yani kwa 100%.
Asante sana.
Unafikiri ni kipi ambacho kimeonyesha utofauti siku ya leo?
Kwa kweli ni uchangamfu tu na kujiamini ndio jambo lililoonyesha utofauti siku ya leo.
Na unamwambia nini bibi harusi mtarajiwa kwa sababu bado ana safari ndefu? Sijui labda pengine mtaenda wote Dar es Salaam ama vipi?
Jambo la kumwambia bibi harusi mtarajiwa ni kwamba amtangulize Mungu hasa katika maisha yake, maana ndio kila jambo.
Hongera sana kwa sherehe.
Asante sana.
Lakini pia hongera kwa chakula kizuri.
Kwa kweli ni kitamu.
Hongera pia kwa kutufungulia champagne kwa staili ya peke yake.
Yaani mimi nimejifunza kitu kimoja. Kwa sababu niliogopa sana, sijawahi kufungua. Sasa cha ajabu imeruka mpaka nikaona kwamba kumbe ni jambo la kawaida tu.
Kidogo ukimbie.
Nimejifunza kwamba nitajiamini kila siku.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika ni pamoja na tukio kubwa hili ambalo ni la send off na ndoa. Kwa kweli binafsi ni matukio machache sana kutokea. Unafikiri hii imewahi kutokea katika maisha yako na ukaishuhudia mara ngapi?
Nafikiri ni mara ya kwanza. Nawashukuru wanakasulu wote, mabibi na mabwana ambao mko mahali hapa. Kwa kweli msituchoke na bado wengine wako nyuma. Tutakapowafikia kama hivi na zaidi mtuitikie. Yeah. Amina.
Wewe mtoto. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Samson.
Mama yuko wapi?
Hmm?
Mama yuko wapi? Huko unakula kuku. Umeiona harusi ya leo? Haya, okay, poa. Asante. Jamani, tuwatakie mapumziko mema na chakula.